Nam, asante na karibu. Tuanze kwa upande wa habari za kitaifa, tukianza na taarifa ya Tanzia:RAIS ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa familia na wanachama wa chama cha TLP kufuatia kifo cha mwenyekiti wa chama hicho Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea leo asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Samia amebainisha kuwa atamkumbuka Mrema kwa mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo na upendo wa Tanzania. Msemaji wa hospitali ya Muhimbili Aminieli Heligaisha amesema Mrema alilazwa hospitali hapo kuanzia Agasti 16 mwaka huu na kufikwa na mauti asubuhi ya leo. Na tujiunge na Abdallah Othman kwa makala fupi ya Mrema.
Augustine Lyatonga Mrema alizaliwa Disemba 31 mwaka 1944 huko mkoa wa Kilimanjaro katika kijiji cha Kileracha kilichopo katika wilaya ya Moshi vijijini, akiwa mzaliwa wa pili katika familia ya watoto watano ya mzee Lyatonga Mrema. Mwaka 1955 mpaka 1963 alianza masomo yake ya darasani mpaka shule ya kati katika wilaya aliyopo huko huko mkoani Moshi vijijini. Ilivyofika mwaka 1964 mpaka 1965, Mrema alijiunga na chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick. Tangu mwaka 1966 Bwana Mrema alikuwa mwanachama mkubwa wa CCM. Baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu na kupata kazi, Mrema alianza kuchukua mafunzo yake sekondari, ambapo mwaka 1968 alifanya mtihani wake kidato cha nne, wakati huo mitihani ikitoka chuo kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 hadi 71 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni, na mwaka 1980 hadi 81 alienda nchini Bulgaria ambapo alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Augustine Lyatonga Mrema baada ya hapo alifanya kazi mbalimbali za kijamii na kichama kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Pacific mwaka 2003 ambako ametunukiwa shahada ya sanaa katika sayansi ya jamii. Bwana Mrema alianza kazi mwaka 1966 hadi 69 kama mwalimu, akifundisha shule mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro. Ilipofika mwaka 1972 hadi mwaka 1973 aliteuliwa kuwa mratibu wa elimu wa kata. Mwaka 1974 mpaka mwaka 1980 Augustine Lyatonga Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa siasa katika wilaya mbalimbali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 1980 hadi 82 Bwana Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Usalama wa Taifa, na mwaka 1982 hadi 84 Bwana Mrema aliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa usalama wa taifa kwa mkoa wa Dodoma. Mwaka 1983 hadi 84 aliteuliwa tena kuwa katibu wa kikosi cha ulinzi na usalama makao makuu Dodoma. Mwaka 1985 Mrema alirudi katika jimbo lake na kugombea ubunge, huko alipata ushindi mkubwa tu. Lakini hata hivyo aliwekewa pingamizi na Mahakama Kuu ya Kilimanjaro, na wakati kesi ikiendelea, Mrema alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga, wilaya Kahama, kuwa afisa usalama wa taifa katika wilaya hiyo. Ilipofika mwaka 1987 alishinda rufaa yake na kurejeshewa ubunge wake. Aligombea ubunge kwa mara nyingine mwaka 1990 na akafanikiwa kutetea jimbo lake tena, safari hiyo kwa kishindo, na akarudi bungeni kwa mara ya pili. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwa mwaka 1990 hadi 1994, na wakati huu huo mwaka 1993 hadi mwaka 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Alipofika mwaka 1994 alibadilishwa wizara hiyo na kuhamishiwa katika wizara ya kazi, maendeleo ya vijana na michezo. Ikumbukwe kuwa Mheshimiwa Mrema aliwahi kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP mnamo mwaka 2000 na akagombea tena mwaka 2005 kupitia chama hicho hicho cha TLP.
Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Moshi Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Temeke kupitia chama cha NCCR Mageuzi na Vunjo kupitia chama cha TLP, na hadi amefikwa na umauti alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole.
Na sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Pumzika kwa amani.